Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Ndugu wapenzi munaonisikiza, wa hadha salamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh. Ndugu zangu, kina dada zangu, kina mama zangu, ninawasalimu nyinyi wote, hamjambo nyinyi wote mnaonisikiza. Kabla tujaendelea na somo letu la siku ya leo kuhusiana na jinsi ya kupanua Uislamu ama uzalishaji wa Uislamu. Sana sana upande zetu sisi kama Waafrika, Uislamu umezalishwa tu, yani kuzalishwa kutoka katika dini zingine kujiingiza katika dini ya Uislamu. Imekuwa kibarua kubwa, tena ni kibarua ngumu, isipokuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe atuwekee wepesi na atuhifadhi Uislamu wetu uendelee kuzidi kuwa na mkazo na Uislamu wetu uendelee kuwa na msingi bora. Ukitazama katika Uislamu, mwanamke wa kwanza hapa duniani kukubali shahada na kukiri Uislamu na kutamka kwa ulimi, hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, ni Hadija ambaye alikuwa mke wa Mtume Nabi Muhammadi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kabla tujaendelea na kusonga mbele na mada yetu ya siku ya leo, ndugu nyinyi wote mnaonisikiza, unaposikia hii video, tafadhali jaribu sana kusikiza mpaka mwisho wake, angalau uweze kupata faida kidogo, uweze kujifundisha jambo linaweza likakusaidia wewe ama likasaidia jamii yako au watoto wako au marafiki. Na kabla tujaendelea na somo letu, ndugu wapenzi mnaonisikiza, ingia kwa chanelo yangu ya YouTube, wewe search tu Mawaidha ya Kiislamu by Sheikh Abraham Wekesa. Ninawaleteanga mawaidha ambayo sahihi, yaliyo sahihi, vitu zinazotendeka, mambo ya ulimwengu inayotendeka, huwa yote ninawaletea. Nawaletea mambo ambayo yaliyo sahihi yanayotendeka. Kwa hivyo usisahau kusubscribe channel yetu, usisahau kulike, wala usisahau kushare. Ndugu wapenzi mnaonisikiza, sana sana sisi Waafrika, kitu ya kwanza ambacho tunafaa tuhitaji kufahamu zaidi African, jambo la kwanza, Uislamu uko chini sana, na ukitazama kabisa kabisa Ukristo umesambaa kila kona, na Ukristo umesambaa kila miji, na Ukristo umesambaa kila kule mashambani, hata kona zote. Hata sheitani anatambua Ukristo kila kona umesambaa. Lakini Uislamu sana sana unaonekana ama unajulikana sana sana mijini na sehemu ambazo zimefuatia na mijini. Uislamu wingi umebakia mijini peke yake, lakini kule mashambani mashallah, ingawa kuna wale ambao wamefikisha wanausambaza Uislamu na kuupeleka, lakini Uislamu sana sana umebakia kule mijini na wale, yani zile mijini ambayo ama zile tauni ziko karibu karibu na yani zile vijiji zilivyo karibu, ambavyo vijiji yenye iko karibu na mijini ama na town, ndipo Uislamu umekwamia. Lakini kabla tujakaa na tujafahamu, kama wewe mwanadamu jiulize, kwa nini Ukristo umesambaa kila kona, unajulikana kila kona, na sio dini ila ni Ukristo, ama jina la Yesu limetembea kila kona. Yafaa wewe mwanadamu ama wewe Muislamu ukajiulize zaidi. Mzungu amejaribu sana kukanusha ishara za Mwenyezi Mungu, ndipo akaja na kanuni ya kujificha ndani, akaja na kanuni ya kujificha ndani ya Ukristo. Aliona kwa hakika mzungu alipotembea Uarabuni akagundua kuwa ya kwamba Waislamu ndipo wengi, lakini akatafuta mbinu ya kusambaza Ukristo wake kila kona, yeye aweze kutambulika kama mfalme. Ukitazama kitu kinapotokea sehemu aidha mashambani, kikiwa mgeni huwa kinajulikana, kinapendezwa na watu wengi. Lakini kitu kinapokuwa na mazoea na watu, watu wanachukulia kuwa kama cha kawaida na wanaanza kukiacha ama kuepukana nacho ama kuizoea, kuwa na uzoefu nacho, aidha kukiacha. Ukitazama Uislamu umekuwa na mazoea mijini, lakini mashambani hakuna Uislamu. Uislamu upo lakini upo chini. Mzungu amejitahidi kusambaza Ukristo kwa kila channel za TV, wameweka pesa ndani ili kumkanusha Mwenyezi Mungu na kuna kukanusha ishara za Mwenyezi Mungu na kukanusha Uislamu. Angalau hata hao wenyewe wanafahamu kuwa ya kwamba Ukristo sio dini iliyokubaliwa na Mwenyezi Mungu, lakini wanajaribu kuweka ama kujificha ndani wa Ukristo kukanusha ishara za Yesu, na hao ndio waliokuja kama Mungu Yesu. Sio Mungu yule nyinyi munayosikia unastahili kuabudiwa wewe Yesu. Sio huyo Yesu nyinyi munayemjua, bali huyo ni Yesu mzungu. Huyo Yesu mzungu huyo ndiyo anaabudiwa, anastahiliwa kuabudiwa. Yeye ndiye anasambaza Ukristo ili aweze kuabudiwa. Sio ule Yesu mnayejua kuwa ya kwamba Hakukufa msalabani wala hakusulubiwa. Ni yule Yesu mzungu wa Wakristo ama yule anayesambaza Ukristo na kupoteza na kuchanganya fikra za watu. Lengo lake ana nia mzuri na nyinyi binadamu, mbali ako na lengo na nia mbaya na nyinyi wanadamu, ili muweze kumwabudu. Ndipo unaona anajaribu sana kuweka pesa mzungu ndani ya Ukristo, kuusambaza Ukristo kila kona, Ukristo usambae kila kona. Vipi kama sisi Waafrika tulio nyuma ama tulio sasa mashambani, ni vipi pia tutaweza kusambaza Uislamu, nasi pia Uislamu wetu uweze kujulikana kila kona? Hapo ndipo tuko na kibarua kubwa tena zaidi, kwa sababu kupata saa hizi Mwarabu umkute amepeleka Uislamu mashambani ni vigumu zaidi. Ila Mwarabu anapotoka Uarabuni, anapokuja anashukia mijini, wanazungukia mijini, wanazungukia mijini, wakitembeza watu, wanasambaza Uislamu pala ambapo tayari kuna Uislamu. Lakini Uislamu kule mashambani, wallahi wabillahi thumma tallahi, kama mtembei, kwa hakika jaribu kutembea, Uislamu umekatiziwa njiani, Uislamu umekoma mijini na yale vijiji viko karibu na mjini, hapo ndipo Uislamu umefikia, lakini kule mashambani hakuna Uislamu kamwe. Adhani zinapigwa tauni mara tano, lakini kule mashambani hata wajui adhani ni nini, ila wanaposikia kama ni adhani, labda ni adhani zao za ngoma tu, njooni njooni tumwabudu Yesu, wakipiga tudu dudu dudu zile gudundu zao. Ni vipi Uislamu utasambazwa katika mashambani? Ukitazama kama sisi wanadamu, Mwenyezi Mungu ameumba Muislamu akawa ndugu wa Muislamu, almuslim akhuni muslim. Lakini sisi hatujui maana ya lilo neno almuslim akhun muslim. Wallahi, ukitaka kujua Uislamu uko na ubaguzi, huwezi chukua Mwarabu ukamweka pamoja na Mwafrika mwenye nywele ngumu, ukaweka pamoja, wakakaa wakaelewana, fikira zao zikawa kimoja. Ingawa kama wako lakini wamekoma mijini tu. Lakini tazama Mwarabu na Mwafrika, hao watu wawili, ama wewe Mwafrika mwenye nywele ngumu na Mwarabu mwenye nywele nyepesi au Muorea, ukawaweka pamoja, fikira zao haziwezi zikakutana, hawawezi wakaelewana, lakini hao wote ni Waislamu. Unakuta wakikusomea Kiarabu, sijui alimuslim akhuni muslim, wakikusomea hivyo wanahitaji tu, kuna jambo ambalo wanahitaji kwa wewe, kama wewe Mwafrika, kama wewe mwenye nywele ngumu, kuna kitu ambacho wanahitaji kutoka kwako. Ndipo unaona hata kule mashambani Uislamu umekwamia mijini. Kwa hakika ni vipi tutaweza kufikisha Uislamu kule mashambani? Jambo hilo ni ngumu na tena ni mzito zaidi. Ndugu wapenzi mnaonisikiza, utakuta Uislamu kusambaa sana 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 kwa Mwafrika, aidha yule aliyeenda kutafuta masomo ama yule ambaye hajatafuta masomo, huwa Uislamu sana sana kwa Mwafrika umesambaa kupitia katika ndoa. Asilimia ya Uislamu wa mashambani au ya Mwafrika umesambaa kupitia katika ndoa. Utakuta Waislamu wako wachache. Ndipo Mwenyezi Mungu alisema tuzaane, tujaze ulimwengu. Alikuwa na sababu, tuzaane na tuweze kupanua umma ya Uislamu. Utakuta wewe uliye Muislamu, kuna wanawake Waislamu, kama tuseme kwa mfano mimi, kama mimi jinsi nilivyo na hii nywele yangu ngumu, na tuweke na ule Msomali mnayeita ni Oria. Ukikuta Oria ana wakati ama wale watu wa Saudia ama watu wa Dubai, si rahisi vile ukute Muoria au Msomali anaoleka na wewe Mwafrika ama anaoleka na wewe mwenye nywele ngumu, muweze mkazae na mjenge familia. Kama kwao huo ni kama tu unajisi. Na kwa hakika wewe mwenye nywele ngumu, mwenye sura ngumu, unapopatikana umeoa msichana Msomali, mambo ni mawili, unaweza hata ukawawa. Ni wachache sana wenye nywele ngumu unaowakuta wameoa wanawake wa Kisomali. Unakuta heri Msomali aozeshe mtoto wake Msomali mwenzake asiyekuwa Muislamu, anasikia raha kuliko wewe Muislamu Mwafrika kuoa mtoto wa Kiislamu Muoria. Na hii sio siri. Nyinyi Waoria tukatai, nyinyi ni mandugu zetu, lakini hamuna haja na binadamu ama damu zingine zisizokuwa damu zenu. Yaani nini? Nyinyi kama Wasomali, musilimu wenu, usilimu wenu unabakia kuwa nyinyi kwa nyinyi. Na ukipata Uislamu uliotembea Afrikani Kusini au Afrikani huku kwetu, huwa umesambaa na ndoa sana sana, kwa sababu hakuna Mwarabu yoyote ama hakuna yoyote anayeweza kupeleka Uislamu mashambani. Utakuta mimi itanilazimu kwanza, hebu tupite hivi nikidhani ama nikirudia, kuna jambo fulani nimewambia pale. Uislamu upo, lakini Waislamu tuko wachache zaidi, ama tuko kama kota hapa Afrikani, Wakristo wako dhirikota. Ndipo umeona na Ukristo kutambulika zaidi ni wazungu kuweka ndani pesa ili waweze kuabudiwa Wakristo, ili waweze kuwatambua Ukristo, wakijua wanatambua Ukristo ule wa Yesu, lakini mzungu mwenyewe ndiye amejificha ndani, amekujia ndani ya jina la Yesu, kwa maana Yesu mwenyewe alisema, tazameni siku za mwisho, watu wengi manabii wa uongo watatokelezea na makristo wa uongo watatokelezea, na watu wengi watakuja katika jina langu wakijifananisha na mimi, na wakiwaambia tazameni kule ndio ule Kristo, wala musisadiki. Ndipo mzungu huyo huyo ndio mwenye Yesu alikuwa anamaanisha kabla hajaondoka, akisema watu watakuja, watakuja kutumia jina lake, watakuja kwa sura zake, watakuja kujifananisha na yeye, watasema watafanya ishara kama zake, wakisema tunafanya ishara kwa ajili ya Yesu, lakini wanafanya ishara kwa nafsi zao. Waislamu tuamke chini. Uislamu umetembea mashambani ama mjini, ama Uislamu umezalishwa sana sana Afrikani, umezalishwa kupitia katika ndoa. Unakuta mwanamume Muislamu mara mingi sana utakuta huwa anaolekanga, anaoa yani mwanamke asiyekuwa na Muislamu. Si rahisi vile mwanamume Muislamu aoe mwanamke Muislamu, si rahisi vile. Na wanawake Waislamu wako ingawa ni wachache, lakini utakuta wanawake wa Kikristo wako wengi. Ndipo nakuta mwanaume Muislamu mapenzi yanaenda yanaangukia upande labda wa Kikristo na kuvuta kamba na kuleta wote nama kuleta ule mwanamke kumuingiza katika mzizi wa Kiislamu ama kumuingiza katika umma wa Kiislamu. Ndipo unazaa watoto, munazaa, lakini watoto hao watakuwa wachache muno zaidi, kwa sababu wanaowageuza wanawake wa Kikristo wageuke wawe Waislamu huwa wanakuanga ni wachache. Ingawa tukatai kuwa sisi tunasema ndio ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu usije ukamwoa mwanamke mshirikina, lakini mapenzi yanaweza yakakufanya ukaangukia mwanamke asiyekuwa Muislamu. Lakini mi huwa kama huku hivi Afrika huwa nimeonelea hiyo kitu kimefanya zaidi, na ndiyo tena imefanya at least Uislamu ukawa na uzalishaji bora. Huenda Uislamu ungebakia labda kuwa tu wa wanaume tu, ama kwa wanawake ndio wangekuwa, lakini huenda wangekuwa wachache. Lakini huwa pia upande mwingine kupata kufanya urafiki na mwanamke asiyekuwa Muislamu, mi naona pia ni bora, ndio at least uweze kugeuza, at least tujue vile ambavyo tunaweza tukazaisha msingi wa Uislamu na kupanua umma wa Kiislamu. Ndugu wapenzi munao nisikiza, Uislamu tumeukuta kwa mkeka. Watu wengi walikufa kwa ajili ya Uislamu. Mtume mwenyewe aling'oeka meno kwa ajili ya Uislamu. Bilali mwenyewe alifungwa na kuvutwa kwa ajili ya Uislamu. Umaru radhiyallahu anhu walipigana kwa ajili ya Uislamu. Lakini je, sisi tumepigana kwa ajili ya nini ili tuweze kuendelesha ummati ya Uislamu? Wewe kama wewe Muislamu unayenisikiza, uwe Muislamu mwanaume, ni vipi unaweza ukaconfuse yule asiyokuwa Muislamu uweze ukamleta katika Uislamu, mukawa ni wenye kuzaisha umma wa Uislamu? Ama wewe utavuta mimi Muislamu kwa sababu almuslimu akhuni muslim, tuvutane tu sisi wenyewe, tukiacha tukifa, tukiacha Uislamu ikisambaratika, ikiisha, ni vipi tutapanua ummati wa Kiislamu? Ni vipi tutapigania Uislamu ili uweze kuzaana kule pia mashambani? Ni sisi kuamka chini kama tuliojaliwa kuwa Waislamu, tuweze kwenda kule mashambani, tuweze kutembeza na kusambaza Uislamu uweze kujulikana zaidi. Kwa hakika hata nyinyi wale mnao kuwa mijini, Mwenyezi Mungu anapokujalia pesa, angalau rudi mashambani kule kule, jenga msikiti, hata angao kwa kijiji itakuwa ni msikiti mmoja mashallah, lakini Wewe unapojenga mtoto wa, ama mtoto wa kule kutapatikana Waislamu na kugeuza Waislamu. Mnapotembeza Uislamu kule mashambani itakuwa ni bora zaidi kuliko vile mnaleta Uislamu inakoma mijini. Uislamu unaendelea kupungua kwa sababu Uislamu umekoma mijini peke yake. Twende kule mashambani tuweze kukupata wanawake bora, tuweze kuwageuza kutoka katika Ukristo tuwalete katika dini ya Kiislamu, tuwaoe wengine, tuwe wenye kuzaa nao na kupanua ummati wa Uislamu, tuweze kupanua umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Usione Mkristo wewe Muislamu ukamdharau, ama mwanamke wa Kikristo ukaona hafai. Ni wewe Muislamu mwanamume, kama umempata mwanamke wa Kikristo si mbaya kumpenda, mpende, lakini angalau at least uweze kujaribu kupendua fikira zake, uweze kumuoa ama uweze kumuoa awe mwanamke bora, ama uweze kuoa ule mwanamke ukamchenji awe ni mwenye kubadilika, atoke katika Ukristo aje katika.